Bana, maisha unajua jinsi yalivyo. Kuna stage unafikia watu mpaka wanakufuru. Unajua kupata ni bahati. Alafu ili upate hela itakiwi kufosi. Unajua ukifosi ndo unaenda kufanya vitu vibaya.
Una ubongo wa zamani sana. Yaani ubongo wako ubadilishe haraka sana.
Kwa nini?
Maisha usiforce.
Jitihada zinatakiwa lakini sio kufosi ambako kama wanavyofosi vijana. Yaani vijana wamezidi, forcing zao zinakuwa sio nzuri.
Hivi unishawahi kumuona simba yule msituni? Ushawahi kuona hata filamu ya wanyama hapo? Hivi unaona anapomkimbiza swala? Yaani anamkimbiza swala, anamkamata hadi mwenyewe anadondoka, ana vumbi.
Sasa sisi binadamu tuko tofauti na wanyama, uelewa wetu. Binadamu amejazwa akili nyingi, na ndio maana binadamu anaweza kumuinda mnyama akaishi na mnyama, ila mnyama asiweze kuishi na binadamu.
Unajua kwa nini? Ni mnyama hawezi kuishi na binadamu. Sisi tuna akili, wale wanauelewa. Wale ili kuishi nao inatakiwa muelewane.
Ndio maana nakwambia sasa, ukishakuwa na akili una uwezo wa kumuelewesha mtu akakuelewa, unaweza kukielekesha kitu kikaelewa. Na ndio maana unakuta binadamu anaweza kuishi na simba. Si wapo binadamu wanaoishi na simba?
Wewe umeona anakaa nao hivi anamfungia kwenye fence.
Wapo binadamu wanaoishi na Ii, we kumbe hujaona ile za kina Abu Dhabi.
Alafu wewe achana, alafu wewe unajua wewe wazungu wajui.
Hujaangalia watu wa Dubai. Sio wazungu wale Waarabu.
Sasa Waarabu elimu yenyewe ya dunia sasa wamepata juzi kati. Kwa hiyo wazungu ndio wameanzisha hizi elimu.
Mbona wazungu wao hawakai na simba?
Wazungu wanakaa na simba, wazungu wanafuga hadi nyoka, wazungu wanafanya kila kitu.
Mzungu. Hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia sema vijana sasa hivi, yani vijana sasa hivi, yani ujue ushirikina watu wameweka mbele kweli kweli. Yaani mtu pesa sasa hivi atafuti kihalali. Pesa sasa hivi mtu anatengeneza mazingira. Yaani sasa hivi ukimwambia mtu, umeona sasa hivi hata wanavologa timing zao za kuloga. Sasa hivi unamkuta watu wanakuja na bodaboda au wanakuja na Alphard, wanashuka, wanavaa vitambaa vyao njia panda, wanajifanya wanarekodiana huku wanavunja nazi huku wanaoga. Nyie mnaona kama content, kumbe vijana ndo wanaloga. Maisha yamebadilika sana.
Sasa wewe nanga, wewe unajua wewe nanga. Unajua wewe nanga kufanikiwa utachelewa sana. Yaani wewe utachelewa sana kufanikiwa.
Kwa nini?
Yaani mwenyewe nisikufiche. Mimi nikimpata mganga kabisa mzuri kasimama. Ha. Mbona mtaelewa?
Kwa nini?
Mbona maisha sisi hapa tumeletewa vitu ambavyo tunavyoviamini havitujibu hata maombi yetu kwa wakati. Na kwanza havitujibu kabisa. Zaidi na zaidi tu ni sisi wenyewe, nguvu zetu na upambanaji wetu wa nguvu sana. Mimi ndo nakwambia. Ila sisi tuna vitu vyetu ambavyo tukivifanya, tukivizingatia, hela inakuja, mazao yanakuja, mifugo inakuja. Wewe vipi wewe? Mbona wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza kumiliki wanawake 8? Wewe unaweza kumiliki wanawake hata 4 hapa wote ukakaa nao nyumbani.
Sasa wale si walikuwa na maeneo makubwa, alafu walikuwa hawafanyi kazi wao, wanafanya kazi wanawake.
Sio maeneo.
Wewe nao unashindwa kuelewa watu wa zamani bwana.
Haya, hivi jifikirie mtu unamuoa wewe, afu anafanya kazi yeye, analisha familia yake yeye.
Walikuwa wanawaloga wale, walikuwa wanawaloga.
Sasa umeona uchawi ulivyokuwa mzuri? Umeona uchawi ulivyokuwa na power? Hivyo jifikirie haya.
Mwanangu, unaamini uchawi?
Ni sio naamini. Yaani uchawi sio imani, uchawi ni kitu kipo, reality.
Hakuna uchawi, na ndio maana serikali haiamini uchawi.
Unajua serikali kwa nini haiamini uchawi? Serikali haiamini uchawi kwa sababu serikali haipendi kudili na vitu ambavyo ushahidi wake ni upo kizani. Kwa sababu ili umshtaki mtu lazima uwe na ushahidi wa kutosha. Leo unavyoniambia bwana upepo ni wa blue, unichukulie uniambie upepo wa blue huu hapa. Sasa upepo tunahisi tu kwamba anapigwa pigwa na upepo, tunaambie ninakushtaki au sio nini. Ndio maana serikali haipendi kudili na vitu ambavyo ushahidi wake kupatikana ni mgumu. Na ndio maana mimi saizi hapa.
We mwanangu, wewe nishakuona.
Haya, kwa mfano mimi saizi hapa nikisema, nikimwambia mtu mimi hapa labda ni shetani, au sio? Mimi ndo shetani. Wewe huwezi kunishtaki, huwezi kunifanya nini, kwa sababu hata shetani original huwezi kumleta. Kwa sababu wewe hujai kumjua, ni story unasikia tu. Shetani, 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 shetani.
We Freemason, nishakuona. Wewe Freemason.
Umeona anavyofanikiwa sasa mafrimaso?
Wewe Freemason, nishakuona.
Umeona anavyofanikiwa mafrimaso?
Wala wanafanikiwa kwa sababu wanatoa watu makafara, wanamwaga damu.
Wangekuwa naishi watu duniani. Watu wengi hata wenyewe wasingekuwa na familia. Watu wana familia, watu wana watoto na watu wanamiliki kila wanachokitaka.
Wewe Freemason bwana, mimi nishashtuka.
Haya, umesikia? Umeona hao nani mashehe au nani watu wa dini, sawa? Wanaweza wakawa wenyewe wamekaa hivi, wanatoka hapo wanaenda kupatandika vishuka barabarani, wanaomba mchango kujenga msikiti, si ndio? Haya, kama ingekuwa labda dini ndio ina nguvu, si ungekuta hela zinakaa tu zinadondokea kwenye madhabahu. Tap, kwa nini wanaleta watu?
Wewe mimi sitaki kuzungumza na wewe. Utakuja tutagombana, sitaki kuzungumza na wewe.
Lakini asikia, lakini saizi hapa mimi nikiwa na kijini changu.
Sitaki kuzungumza na wewe.
Sikia, nikiwa na kijini.
Wewe mshirikina.
Ngoja, nikiwa na kichuma ulete saizi hapa.
Wewe mshirikina.
Ninaweza nikalala ndani nimetulia hivi.
Aya, hapo unamuibia nani?
Lazima.
Kama uniibii mimi.
Narudia nani?
Hapo si unaniibia mimi?
Yoyote yule ng'ombe napiga, yoyote, yani sio kwamba nakuibia wewe tu, napiga ng'ombe wote wazembe wazembe ambao hawana gadi.
Ngoja shashtuka hapa, naenda kuchukua mafuta ya upako.
Mafuta nini? Hujapata mchawi mzuri. Hujapata mchawi mzuri, yani uchawi ukikufika wewe mafuta yenyewe yakusaidia. Mbona mimi hapa mimi?
Wewe endelea tu. Mimi hapa naenda kuchukua mafuta ya upako.
Mbona mimi? Dada yangu mimi.
Nachukua mafuta ya upako, nachukua maji ya upako, nachukua sabuni ya upako, nachukua pipi ya upako, nachukua mkate wa upako.
Sikia.
Umeona? Ukija kimwili mwili hivi nakula mkate.
Sasa sikia, nakupa siri, nakupa hiyo siri nakusema.
Na sasa hivi tunataka tuongee na nani, baba wa kiroho awe anaombea na nguo, tuwe na nguo za upako.
Babu yako Maembwe na ni ukwao asili yake ni wapi? Morogoro?
Matombo.
Matombo, si ndio?
Nemele.
Nemele. Okay. Nenda Nemele kule kwa babu yako. Sawa eh? Kapia. Yaani kwanza umesha tangu umekuwa mpaka saizi hapo ulikuwa unaenda kanisani, si ndio? Sasa kuanzia saizi nenda kwenye kaburi la babu yako pale Nemele, si ndio? Kalie lie kidogo pale, fagilia fagilia kaburi lake, afu njoo uone maombi unayofanya huko unaenda kuendaga tangu utoke mdogo mpaka saizi na ndevu hizi unakaribia kuzeeka, na maombi unaenda kupata kule yapi yanakuletea faida, na afu utakuja kuniambia.
Wewe usichezee maombi ya baba wa kiroho wewe. Wewe pepo, mimi nishakushtukia wewe pepo.
Sawa, mi pepo. Yaani tena mimi ni wa moto, mimi umeona mimi sio wa baridi, sio wa vuguvugu, mimi ni wa moto kabisa.
Wewe pepo.
Yaani sitaki kabisa kusikia sio hiki, sio hiki. Mimi sitaki imani, mimi nataka kitu kinachoonekana, reality. Uchawi unaonekana ule pale. Imani ya kuniambia sijui kuna moto, sijui unanitisha, sijui kuna mbingu, sijui unaenda mbinguni. Ah, mimi sina hizo. Sina hizo. Yeah.
Yaani kuna muda kumbe unaweza ukajikuta unakaa na shetani hata mtu hujui. Ila wewe una ushetani ndani yako.
Shetani story.
Wewe una ushetani ndani yako.
Shetani story, wewe shetani unasha kumuona?
Nakwambia. Wewe una ushetani bwana.
Sawa, mimi shetani. Lakini wenzako mimi hapa nakwambia tu hapa saizi bado sijampata mkali. Nikipata mkali ambaye kabisa najua kabisa mambo yangu yananyoka, hata ng'ombe nampa. Natafuta ila ya ng'ombe.
Da.
Alafu watu wanakudanganyeni. Unajua watu wanadanganywa kuonekana kama mila zetu ni uchawi. Alafu vitu vyetu tukivifuatilia.
Ngoja. Wewe naenda kwa baba wa kiroho na kushtakia, nafunga siku 3 na kesha kwa maombi, wewe utabadilika tu. Utabadilika.
Mimi sasa nikupe siri, mimi baba yangu alikuwa mtu wa dini vibaya.
Nakwambia.
Baba yangu mimi. Babangu nimuulize mtu yote atakwambia, babangu anaitwa John Waya. Alikuwa mtu wa dini vibaya. Unajua mtu wa dini vibaya mno. Tena muda mwingine mpaka anafunga. Kapata nini? Yule pale kafa, anata yani haelewi chochote. Ana hela, ana nini?
Kupata hilo ni kusudio lililoandikwa.
Ulimeandikwa na nani?
Unaweza ukaishi usipate na unaweza ukaishi ukapata. Na ndio maana kwenye familia wote hamwezi kuwa matajiri. Kuna mtu ameandikiwa utajiri, kuna mtu ameandikiwa wewe tu uje, utazurura zurura, utaishi, utakufa.
Umeona Mungu mwenyewe alipotuumba, alikuwa hataki tupate shida hata hii, na ndio maana kwa sababu amejua watu wanaumbwa wakiwa watupu, basi katuletea matunda, miogo, nini vitu vyote. Hamna mtu aliyetengeneza mbegu ya muogo, vyote tumevikuta. Sisi tule bata tu tunatoka hapa na njaa embe, umetoka hapa tikiti, umetoka hapa, hakuna mtu aliyeunda hiyo kitu maabara. Wewe unakuja unaongeongea vitu vya ajabu.
Toka pepo. Toka pepo. Wewe pepo.
Nenda huko. Taabudu kweli kweli mwaka huu.